Nini? Kwa sababu wazazi wao wanawachokoza usiku na mchana. Na Biblia inapotufundisha kulea watoto wetu, inatufundisha kuwalea bila kuwachokoza. Na mojawapo wa kuwachokoza ni kuwaendelea kuwaonyesha udhaifu wao. Ukaba umubyeyi unanirwe kwereka umwana aho ahari imbaraga ziwe ngo arizo yubakiraho azaba umugabo, ugakomeza kumwereka imbaraga intege nke ziwe, umusubiza inyuma. Jambo lingine ni discipline ya familia. Sababu counselors, aba counselors ni abajanama nderabuzima, wanasema shida ya discipline siyo shida ya mtoto, ni shida ya mzazi. Bariya bana mubona kenshi batagira discipline mu buzima, ntabwo ari ikibazo cy'abana ubwabo, ni ikibazo cy'ababyeyi babo. Hivyo ndivyo macounselors wanasema. Wacha nikuje na hili neno kidogo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 13 na aya yake ya 24 inasema yeye, he who spare, yeye anayezuia fimbo kiboko mtoto wake anamchukia. Na kama kuna mahali shetani anaingilia kuliko kila kitu ni watoto wenye hawana discipline. Nimba hari ikintu satani yishimira yitiza kuruta ibindi mu buzima ni indiscipline y'abana bacu. Kama kuna kitu shetani anapenda kuliko kila jambo ni watoto wenye hawana malezi. Anafurahia sana. Biblia inasema anayezuia kiboko mtoto wake anamchukia. Hari umunyabwenge wavuze ngo igihano gikomeye umuntu yaha umwana we ni ukumwima inkoni. Hiyo ndiyo adhabu kubwa unaweza pea mtoto wako, ni kumzuia kiboko. Biblia inasema anayependa mtoto wake atamuadhabu kwa kumfundisha. Mithali 22 na aya yake ya 6 inasema mfundishe mtoto wako njia. Teach your children a way to go. Watoto wengi wamejitafutia njia wenyewe kwa sababu wazazi wao hawakuonyesha njia wakiwa wadogo. Wamara ukavuga ngo umwana yarakunaniye, umwana ntiyakunaniye, wananiwe kumwereka inzira mu gihe mwabanaga, ngo ubone gufata, ngo amare gufata inzira yiwe bwite, ugatangira kumugarura bikugoye. Hii ni Biblia kweli tunaongea? Bado ni muhimu ama mnataka kucheza kisirimba? Mbahezi kisirimba? Nacho turakivina sikibisicha. Mithali 22 na aya yake ya 17 inasema, sorry, 15 inasema ujinga umeshikamana na nafsi ya mtoto na fimbo peke yake ndiye itautoa. Turi kumwe kweli? Muzamura amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Kila mtoto ni mjinga na ni mpumbavu. Na Biblia inasema folly is bound up, imeshikamana na nafsi ya mtoto. Ikintu kimwe gusa gishobora gukura ubujinga mu buzima bw'umwana ni kiboko ya discipline. Lakini watoto wetu mara kwa mara tunawalea kama mayai, ndio sababu wakikua wanatushinda. Kwa dakika nimebakisha, nataka turudi familia ya Kikristo ni nini. Lakini kabla sijaenda hapo, wacha niwaambie mojawapo wa shida za watoto ama za vizazi tuko navyo siku ya leo.
Wako na ujumbe ambayo unaitwa mixed message, wako na ujumbe mwenye umechanganyikana. Ndio sababu wengi wamepoteza identity. Benshi baribuze. Buriya mubona abasore ugasanga bamwe bakubise imisatsi itukura, abandi y'ikirepe, abandi y'icyatsi kibisi, abandi yambaye ipataro iri déchirée. Buriya bose baba barimo gushaka ikintu bita identité. Kandi babiterwa n'iki? Bayiterwa n'ikintu cyitwa ngo ni mixed message. Mixed message cyangwa message y'imvange hawa vijana wadogo wako na yo. Ya kwanza ni movies, ariya masinema, yale masinema wale watoto wetu wanaochi. Ile ni message ya kwanza wako na yo kwa maisha. Uba abantu benshi, watu wengi hapa, ule ujumbe mkubwa wako nao ni zile sinema wanafuatilia usiku na mchana. Aha dufite abagore n'abagabo bari mu kurara kuri sinema bugaca, akirirwa ahunyiza ku manywa yaraye kuri sinema. Mtu anashindwa kufanya kitu cha msingi cha kumsaidia, anashinda tu na sinema. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao mwanadamu anaupokea kabisa na unaingia. Kitu ambacho mtu aliona kwa sinema kinaingia kabisa, mpaka ile sinema uliwatch ukiwa mdogo, hata ukiwa kwa uzee unaikumbuka. Ibintu bitaza biva mu mutwe ni ibintu umuntu yabonye en théâtre, ibintu bakinye muri sinema, umuntu arabisazana mu mutwe. Jambo la pili ni hizi ma TV tuko na zo. Wengine wamenunua ma TV za YouTube ndiyo watoto wasiboeke. Watoto wenu siku hizi wanalelewa na katuni kuliko venye mnawalea. Na hizi katuni venye zimetengenezwa, zingine zimetengenezwa tu kwa njia ya kishetani, lakini abana bubu bose bari mu kurerwa na gatuni. Nyina na se ntibagira umwanya w'abana babo. Abana babo baba bari kuri katuni, akaruha agasinzirira kuri katuni. Hizi ma TV watoto wenu wanaangalia ziko na ujumbe ambao hautatoka kwa akili zao. Tuko pamoja kweli? Muzamure amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Jambo la tatu ni hizi nyimbo. Ndimo kubabwira ibintu biza bija mu mutima w'umuntu ntibivemo. Jambo la tatu ni nyimbo. Hizi nyimbo za kisekila, za kidunia, wanadamu wanasikiliza. Ikintu cyose message yerekejwe na melody ntiziva mu mutima w'umuntu. Mtu mwenye alinifundisha music alituambia ukisikiza music mbaya utakuwa mubaya kabisa, na ukisikiza music nzuri utakuwa mzuri kabisa, sababu nyimbo zinapeleka hisia. Indirimbo ziri linked, indirimbo zifatanye n'amarangamutima gutya, ntibiza bitandukana. Nicyo gituma muzabona hano bashiramo igisirimba n'umuntu waraye mu kabari akanezerwa, si umwuka. Indirimbo zifatanye n'amarangamutima gutya, bamwe ni umwuka abandi ni amarangamutima. Nyimbo zinaamusha upendo, nyimbo zinaamusha chuki. Ndio sababu akina Hitler wakati walikuwa wana train army, ile kitu walikuwa wanatumia ni nyimbo, sababu nyimbo zinaamusha chuki, nyimbo zinaamusha kujuta, nyimbo zinaamusha furaha, nyimbo zinaamusha uchungu. Gituma mubona bamwe baririmba abandi bakarira, abandi bakanezerwa, abandi bakishima. Indirimbo zifatanye n'amarangamutima. Hizi nyimbo za dunia watu wanafuatilia, izi ndirimbo z'urukundo abantu bateke izi ndirimbo nyinshi z'urukundo musanga abantu bagira ngo njyewe ariya marege n'utundi. Buriya ziriya ndirimbo abenshi nizo zibatera ubusambanyi, nizo zibatera iyi ngeso, iyi mico yose mubona yo hanze, imyinshi ikomoka kuri ziriya ndirimbo za rock, icyo bita rock music.
Ama nimewapeleka mbali? Kama sijawapoteza nafikiri. Munyikirize amen. Ndabizi mukeneye ko tugaruka ko Pawulo amanuka mu kabande kandi music zibisha ahangaha hanze. Kama kuna kitu kinainua tamaa ni nyimbo za dunia. Ndagukunda ntagufite sinabaho. Ibyo ukabusazisha abana b'abakobwa b'imyaka 15 n'itandatu, uko ukabubahinduye abasazi burundu. Hiyo ni mchanganyiko wa ujumbe watoto wetu wako nao. Sisi tunafikiria kwamba tuko nao kanisani, ariko ibi bintu mbabwira nivyo bibafite kuruta uko twe tubafite. Mengine ni social media. Hawa washirika wengi mnawaona ni washirika wa social media kuliko walivyo washirika wa kanisa. Ndiyo sababu familia zetu kuliko kwenda juu zinaenda zikirudi chini. Mungu akituangalia naona sisi ni watu wa kanisa ambao wako na familia za kipagani. Familia ya Kikristo inafaa kuwa na nguzo nyingi. Nataka nitenge mbili tatu ambazo nataka tuongee kwa muda mfupi. Ya kwanza ni upendo. Upendo, nilikuwa nasoma historia ya mwandishi ambaye anaitwa Lewis. Lewis alikuwa anaongea, yanditse ijambo rivuga ngo ni Mere Christianity, yanditse igitabo cyitwa ngo ni Mere Christianity. Akasema upendo, love is not feeling. Akasema upendo siyo hisia. Upendo wa bibi na wa mwanamke na mzee siyo hisia, bali ni nini? But is a deep unity. Deep unity sinzi uko mbyita, ni umoja wa ndani. We yaravuze ngo urukundo ntabwo ari feelings, but is a deep unity. Feelings ni ukuntu narya naraye, ukuntu nabyutse, ni amarangamutima. Ariko aravuga ngo urukundo rw'umugabo n'umugore ntabwo ari feelings, ni deep unity, ni umoja wa kindani. Sema amen. Ni ubumwe bw'imitsi. Asante. Huo ndio upendo wa mwanamke na mwanaume, ni umoja wa kindani. Na huu umoja wa kindani akasema unasaidiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, unasaidiwa na habit. Ama habit ni tabia. Habit ntabwo ari ingeso, ni imibereho ya buri munsi. Habit ni imyitwarire. Ikintu cyubatse ubumwe bw'indani ni imyitwarire ya buri munsi. Venye kila mmoja anajipeleka ndiyo asikosee mwenzake. Huyu amejizuia mambo mengi ndiyo afurahishe huyu. Hiyo ndiyo inasimika umoja wa kindani. Nta muntu wakubwi, hakuna mtu mwenye atakwambia amependa mzee wake kama nimba kwitwara kwe, imyitwarire ye idashingiye kuko atazakomeretsa mwene se, nta rukundo afite. Hiyo ndiyo inasimika upendo wa Kikristo ama familia ya Kikristo. Watu wengi hapa matendo yao si ya kujihadhari, ni watu wamejiachilia tu. Hataki kujua kama ameoa ama hajaoa, hataki kujua kama ameoleka ama hajaoleka, lakini.